Ni haja ya mioyo yetu, mfalme wa amani, kutamani kuona uwepo wako mahali hapa na katika maisha yetu, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo Bwana zinaendelea kutembea na sisi. Asante kwa ajili ya nafasi hii uliyotupatia na neema yako ya pekee. Na kusihi mfalme wa amani uzidi kusema na sisi, uzidi kusema na mioyo yetu, na sisi tuko tayari kukusikia. Tupo tayari kujifunza yale ambayo Bwana umeyakusudia ndani yetu, mfalme wa amani. Mwezeshe na mtoto wako, mwezeshe na mwana wako aliyefika hapa, na yoyote anayenisikia, e Bwana, mahali popote, Mungu umsaidie kufuata yale ambayo Mungu utatufundisha, na sisi tuko tayari kukusikia. Unisaidie na mimi mtumishi wako kulinena neno lako katika kweli na katika usahihi na katika ujasiri wote, e mfalme wa amani, ili nipate kukusifu na wewe Baba yangu upate kutukuzwa. Baba, mtukuze mwanao naye apate kukutukuza. E Mungu mfalme wa amani, tuheshimu tupate kukutukuza, na sisi tunakutukuza, naam utuheshimu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie kufunuliwa yale yote ambayo Bwana umeyakusudia ndani ya maisha yetu, nasi tuko tayari Bwana kuyafuata. Utujalie na nguvu ya kuyashika na nguvu ya kuyatenda kwa uweza wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Naomba uketi mahali pako. Na leo Mungu ametupa kichwa ambacho kipo pia katika kalenda ya KKKT, Mungu hubariki nyumba zetu. Mungu hubariki nyumba zetu. Na tunalo somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza hadi wa 6a. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye. Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msaidizi, awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote kile. Tutakuwa tuishi hapo. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu. Tunakumbuka tena kichwa kinasema Mungu hubariki nyumba zetu. Mungu hubariki nyumba zetu. Sasa tukachukua hicho kichwa ikawa ndo ujumbe wa kwetu, lakini usiweze kuelewa nini maana ya nyumba. Nini maana ya nyumba? Nyumba ni nini? Unaposikia Mungu hubariki nyumba zetu, anabariki nini? Anabariki tofali na sementi na hilo jengo, au anabariki nini? Na tunalo hilo swali ambalo na wewe lazima ujiulize kabla haujaendelea na hili somo. Nyumba ni nini? Ukitafuta tafsiri ya nyumba unaweza ukapata tafsiri kama ya kwangu ya kwamba nyumba ni jengo lililojengwa kwa ajili ya makazi ya binadamu ama viumbe wengine ama kwa shughuli fulani. Inawezekana hiyo nyumba ni kwa ajili ya watu kuishi au kwa ajili ya wanyama wengine au viumbe vingine kuishi, lakini inawezekana ni kwa ajili ya shughuli fulani, si kwa ajili ya makazi, lakini kwa ajili ya shughuli fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyumba, tafsiri nyingine, nyumba ni watu. Na hii ni tafsiri ya Mathayo sura ya 15 mstari wa 24.
Nyumba ni watu. Nyumba ni watu waishio ndani ya jengo fulani. Angalia katika Mathayo, labda twende tusome Mathayo 15. Mathayo 15 mstari wa 24, neno la Mungu linaweza likatuthibitishia kwamba nyumba ni watu wanaoishi ndani ya nyumba, ndani ya jengo fulani. Nyumba ni watu wanaoishi ndani ya jengo fulani. Mathayo 15 mstari wa 24, neno la Mungu nasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Wa nini? Wa nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli. Sasa nyumba ya Israeli maana yake hazungumzi jengo. Kama ingekuwa anazungumza jengo, hawezi kuweka nyumba nchi nzima. Ikawa ni jengo, nguzo ya kwanza iko kule Kagera, nguzo ya pili iko kule Mara, nyingine ikakaa kule Ruvuma, nyingine Mtwara, tukaweka paa Tanzania. Hapana, alikuwa anazungumza habari ya watu, ya kwamba alitumwa kwa watu. Yesu Kristo anajishuhudia, alitumwa kwa watu. Hii inatupa tafsiri ya kwamba nyumba ni watu. Kwa hiyo tukisema Mungu hubariki nyumba zetu, maana yake Mungu hubariki watu wetu. Mungu hubariki nyumba, Mungu hubariki watu, Mungu hubariki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini tafsiri ya tatu nyingine, nyumba ni eneo ama sehemu ya ardhi, au nyumba ni mji, au nyumba ni nchi. Kwa hiyo nyumba inaweza ikawa ni tafsiri ya kijiografia. Nyumba ya Israeli, nchi ya Israeli. Labda tupate tena mfano mwingine kutoka kwa, tupate kwa Mwanzo. Mwanzo hapo hapo tuliposoma Mwanzo mara ya kwanza, lakini sura ya 20 mstari wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa pili. Kama umepata na tusome pamoja. Tunaenda haraka haraka wapendwa, ambao tumie Biblia yako tusome kwa pamoja Mwanzo 20 mstari wa pili, na inasema, na tusome pamoja, 1 2 3. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuangalie Samueli wa pili. Kuna kitu sikioni hapo. Samueli wa pili sura ya 7. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 28. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 28. Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 28 mpaka wa 29, na tusome kwa pamoja Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 28 na 29. Na sasa e Bwana Mungu, wewe ndiwe Mungu na maneno yako ndiyo kweli, nawe umemwahidia mtumwa wako jambo hili jema. Basi sasa uwe radhi ukaibarikie nyumba ya mtumwa wako ipate kudumu hata milele mbele zako, kwa maana wewe e Bwana Mungu umelinena, na kwa baraka yako nyumba ya mtumwa wako na ibarikiwe milele. Huyu ni nani anayesema hivi? Huyu ni Sulemani anazungumza kwa habari, ni Daudi anazungumza kwa habari ya kubarikiwa kwa mji wa Israeli, kwa watu wa Israeli, kwa nchi ya Israeli. Na kwa sababu alitamani kumjengea Mungu nyumba, na Mungu akamwambia si wewe utakayenijengea nyumba, bali ni mtoto wako. Kwa hiyo Daudi anatamka maneno ya kuibarikia nyumba ya Israeli. Maana yake anaubariki mji, anabariki nchi. Na ukisoma mahali pengine ambapo ndipo nilikuwa napatafuta sana katika Mwanzo, au anasema mimi ndiye Bwana Mungu niliyekutoa Misri, nyumba ya utumwa. Haiwezekani Misri ikawa nyumba kama nyumba kama jengo, lakini Misri ni nchi. Hii inaweza ikakupa tafsiri nyingine ya kwamba nyumba ni nchi. Kama tunasema Mungu huzibariki nyumba zetu, maanake Mungu hubariki na maeneo yetu, Hubariki na mikoa yetu, hubariki na Tanzania yetu, hubariki na kiwanja chako, hubariki na kijiji chako, hubariki na Dar es Salaam, hubariki na Arusha, hubariki na Lindi na Mtwara. Tunaposema nyumba, tunazungumza habari ya eneo pia, habari ya jiografia pia. Bwana Yesu asifiwe. Na kutokana na Biblia, Mungu anaweza kuifanya nyumba ikawa kitu, ikawa na kitu ndani yake. Chukulia tafsiri ya nyumba nilizozitangulia kuzisema. Mungu anaweza kuzifanya nyumba, au adui anaweza akazifanya nyumba zikawa na kitu ndani yake cha kiroho. Kitu gani? Kinaweza kikawa cha baraka au cha laana. Kinaweza kikawa utumwa au uhuru. Na anasema Misri Mungu anaita ni nyumba ya utumwa, kwa sababu wote waliokaa kule hao wana wa Israeli walifanyika kuwa watumwa, wala hawakuwa huru. Ndio maana Biblia inasema ni nyumba ya utumwa. Kwa hiyo nyumba inaweza ikawa na uhuru, inaweza ikawa na utumwa, lakini inaweza ikawa na laana au inaweza ikawa na baraka, inaweza ikawa na ukiwa au ikawa na makazi, au ikawa na ukame au ikawa na ubichi, kulingana na namna ambavyo hiyo nyumba imebeba kitu cha kiroho ndani yake. Tunaposoma zaidi tunagundua kuwa chanzo cha hiyo nyumba ili iwe na hizi hali, laana au baraka, laana au baraka, ukiwa au makazi. Maana kuna mtu unaweza ukajenga nyumba na usikae ndani yake. Mmeona nyumba nzuri lakini hazina watu wa kukaa. Mnaona miji mizuri lakini haina wakazi ndani yake. Unaweza ukaona nyumba nzuri ina watu wanaokaa huko, lakini hakuna uzalishaji unaotokea huko, hakuna kipato kinachotokea huko. Unaona nyumba inaweza ikawa nzuri sana, lakini ukikaa kwenye hiyo nyumba, ukaishi kwenye hiyo nyumba, unachelewa mambo yako, utachelewa kila kitu, mpaka kwenye ratiba za kawaida kwaya kuu utachelewa kwenda hata kwaya, lakini kwa sababu umekaa katika nyumba fulani, umekaa katika mji fulani, imebeba kitu cha kiroho. Inategemea sana na hali ya kiroho ya hiyo nyumba, itatengeneza hali na mfumo wa maisha ya mtu anayekaa ndani ya hiyo nyumba. Lakini Mungu anaweza akazibariki. Ndio ujumbe unaokuja hapo. Haijalishi nyumba uliokaa inakuchelewesha namna gani, haijalishi nyumba iliyokaa ina laana kiasi gani, haijalishi nyumba iliyokaa ina magonjwa kiasi gani, haijalishi nyumba iliyokaa inataabisha namna gani, haijalishi nyumba iliyokaa ina njaa, ina ukame, ina mipasuko ya namna gani, haijalishi nyumba iliyokaa katika ndani yake imebeba magomvi ya namna gani. Neno moja asubuhi ya leo, Mungu huzibariki nyumba zetu. Mungu huzibariki nyumba zetu. Haleluya, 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 haleluya. Ni kusudi la mtu mmoja kusimama, ni kusema mimi, kama hali ya nyumba inaweza ikabadilishwa na mtu anayekaa ndani yake, kwa sababu tunaposoma hapa hii Biblia tunatambua mtu mmoja anaweza akabadilisha nyumba, mtu mmoja anaweza akasimama akauokoa mji, mtu mmoja anaweza akasimama akaiokoa nchi. Oh, ni wewe leo asubuhi ya leo kusema ninasimama ili Bwana abariki nyumba yangu, ili Bwana abariki mahali ninapokaa, abariki Dar es Salaam, abariki na mkoa wa kwako, abariki na kijiji chako. Unajua hali yake, unajua hali ya nyumbani kwako, lakini ni wewe kusema oh, I am here to stand, niko hapa kusimama ili kuokoa mji huu, ili kuokoa taifa hili. Oh, haleluya, haleluya. Nani ajipige kifua aseme niko hapa Bwana, kama alivyoulizwa Isaya, nani ni mtume? Akasema nitume mimi, kwenye Isaya sura ya 6. Oh, mtu mmoja asimame kwenye hiyo familia, asimame. Ni wewe usimame kwenye hiyo familia, usimame kwenye huo ukoo, usimame kwenye hiyo ndoa, usimame juu ya Dar es Salaam, utamke baraka. Oh, asante Yesu, mtu wa Kilimani. Unaweza ukasimama hapo ukatamkia amani Dar es Salaam, ukasema na iwe kwako amani. Kila unapokwenda Dar es Salaam inakuzalia matunda, Dar es Salaam inakuachilia amani, Dar es Salaam inakupa ajira, Dar es Salaam watoto wako wanasoma. Wakati wengine wanahama Dar es Salaam, wewe unasema nang'ang'ana na Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu imebeba amani yako. Mungu huzibariki nyumba zetu. Ni wewe usimame. Sikiliza, inategemea sana na maswali haya matatu ili usimame. Una agano gani na Mungu ili uwe laana kwenye nyumba au baraka au ukiwa au ukame au makazi, uwe shangwe kwenye nyumba au uwe huzuni kwenye nyumba? Inategemea una agano gani na Mungu.
Umekubaliana nini na Mungu? Swali la pili, una uhusiano gani na Mungu? Swali la tatu, unampendezaje Mungu? Unampendezaje? Ni kweli unaweza ukawa na agano, lakini huna uhusiano naye. Sasa kuna watu wana agano ndio, hata ukisikia ombeni nanyi mtapewa, hilo ni agano. Mmekubaliana kwamba wewe utaomba, yeye atajibu. Hilo ni agano. Lakini una mahusiano gani na huyo anayekupa hilo agano? Wewe na uhakika ili agano kutimilika na ili liwe na nguvu, lazima kutengeneza mahusiano. Siwezi kukuambia mimi hapa nitakupa kitu fulani ukifanya hivi, kama hatuna mahusiano ya ndani nitakusahau. Lakini unanipendezaje? Ni kweli tuna mahusiano, ni kweli nimekuahidi, lakini unanipendezaje? Ili tuweze kulitimiza hilo agano na hiyo nafasi yako iweze kutoa ubichi, iweze kutoa na baraka. Unanipendezaje? Na Mungu atakuuliza unanipendezaje? Ho, watu wa Mungu, mnavyo vitu vya kumwambia Mungu, mimi nakupendeza na kuimbia na kwaya katika roho na kweli na kutolea na sadaka, lakini hayo ni matendo. Unampendezaje kutoka kwenye kilindi cha moyo wako? Sije kawa unapigaga kelele kanisani. Labda tuangalie na mifano. Hivi vitu vitaamua, hivi vitu, haya maswali matatu yataamua nyumba iweje. Lakini tutazame mifano. Kwa mfano wa Rahabu. Rahabu alitengeneza, hawa nakupa mifano ya watu watatu walioweza kutengeneza, kusimamisha nyumba zao kwa kuzingatia haya maswali matatu. Wana mahusiano gani na Mungu? Wana agano gani na Mungu? Lakini wanampendezaje? Haijalishi matokeo ya hiyo nyumba, lakini maswali yatakuja hapo. Ukiangalia mfano wa Rahabu, tusome Kutoka sura ya 6, Kutoka sura ya 6 mstari wa 25. Kutoka sura ya 6 mstari wa 25. Tusome kwa pamoja kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 25. 1, 2, 3 tusome. Na Eleazari mwana wa Haruni akamwoa mmoja miongoni mwa binti za Putieli, naye akamzalia Finehasi. Nao vichwa vya nyumba za mababa ya Walawi sawasawa na jamaa zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu hiki, lakini nikupe mfano. Naona mstari hapa labda una shida kidogo. Lakini unaposoma kitabu hiki cha Kutoka sura ya 6, unaweza kuona mfano wa Rahabu anayechukua jukumu la kuwashika hawa wa Misri ambao wamekuja kupeleleza huu mji wapate kuingia kama ilivyo ahadi ya Bwana. Rahabu akaona hii ni nafasi, akasimama yeye pamoja na ukahaba wake, akasimama yeye ili kuiokoa nyumba ya baba yake, ili kuokoa nyumba na watu wanaokaa humo ndani. Hajalishi hali ya kiuchumi aliyokuwa nayo, maana huyu mwanamke pamoja na ukahaba wake alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri aliyekaa pembeni mwa mji. Na kisema pembeni maana yake ni ndani ya mji, lakini pembezoni kwenye mpaka, yani kwenye ukuta. Na kwa nyakati zile miji ilikuwa inazungushiwa maboma, maana yake anazungushiwa ukuta kama hii Dar es Salaam, tuseme jiji zima tulizungushia ukuta kama mpaka. Na kwa hiyo wote wanaokaa katika ule mji watatakiwa kuingia getini. Si tunaelewana? Na hii ndio Yeriko. Halafu Rahabu ameketi pembeni, amejenga nyumba yake kwenye ukuta, maana yake ukishuka unashukia nje ya mji. Na hii nafasi, kwa nini tunasema ni tajiri? Hauwezi kukaa pembeni kama wewe sio tajiri, kwa sababu pembeni ndipo penye hewa safi. Ni sawa sana watu wanaokaa Oysterbay wamekaa pembeni wanapata hewa safi. Ni sawa sana watu waliokaa maeneo mengine unayajua ya kwamba ni maeneo ya watu matajiri. Oh, hata hapa ni maeneo ya watu matajiri, maana pana upepo. Bwana Yesu asifiwe. Ili kupata hewa safi. Sio wale waliokaa katikati ya mji wakapata tabu wakashindiliana hapo. Na wataalamu wa miji watakwambia kabisa ya kwamba mji wowote matajiri hawakai katikati ya mji. Usizani matajiri wanaishi pale posta.
Wametengeneza apartment nje ya mji. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kujiachia, wanataka uhuru, lakini katikati ya mji hapana utulivu. Sasa Rahabu hakuliangalia hilo, alijua hii ni saa, hii ni saa ya mimi kubadilika na kuokoa mji. Kwa nini? Kwa sababu hawa wapelelezi wamekuja kwa kusudi la kuangamiza na kuachilia uharibifu juu ya huu mji wa Yeriko. Kwa hiyo akasimama akatengeneza agano, akasema niapieni kwa Bwana Mungu wenu ya kwamba siku mkija nini kitu. Anatafuta agano. Alafu hakutafuta tu agano, alitengeneza mahusiano na hawa wapelelezi. Unasema alitafutaje uhusiano? Aliwakirimu, akawaficha na darini, ili wale watakapokuja wasije wakawaangamiza. Wale ambao walisikia taarifa za kwamba kuna watu wameingia katika mji wanapeleleza mji, akawaficha. Hii inatengeneza mahusiano, na kitendo hicho hicho kiliwapendeza hawa wa Misri, kiliwapendeza hawa wa Israeli, ili kwamba watakapo kwamba kiasi kwamba wakazidi kukumbuka siku kwa siku, hata walipotaka kubomoa wakasema kabisa, oh, tutambue ya kwamba yuko mtu katika huu mji, yuko mtu katika huu mji, mtu mmoja ambaye ni Rahabu, aliweka agano pamoja na sisi, alitupendeza, alituheshimu, alitukirimu siku ile ya upelelezi. Yuko mtu mmoja. Oh, na mimi natamani uchukue huu mfano. Oh, Mungu akiangalia hapa aangalie, oh, yuko nyumba moja itakayoiokoa, kwa sababu hii nyumba ina agano na mimi, hii nyumba inanitumikia, hii nyumba inanipendeza, hii nyumba ina mahusiano na mimi. Na Bwana haachi kukubariki. Haijalishi ni watu wangapi watakaona shida juu ya hali yako, lakini Bwana akikutazama ndani anaona nini? Anaona nini? Oh, natamani aone agano. Agano unasema mimi Bwana, mimi ni mtu wako na wewe ni Mungu wangu, kwa uhakika na katika uaminifu wote. Haleluya, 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 haleluya. Mtu wa pili ni Yusufu mwenyewe, kama tulivyosoma katika Mwanzo 39. Huyu mtu alikuwa amebeba hayo mambo matatu, na huyu jamaa tutamzungumzia kwa sababu ndio kisa chetu cha kujifunza, case study yetu. Aliweza kuachilia baraka. Angalia alipookoa kaka zake wote na baba yake, alisimama kama mtu mmoja, akahakikisha anatengeneza agano na anampendeza Mungu. Kumbuka alishawishiwa hata na shuga mami, mke wa nani? Mashuga mami walianza zamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana zangu, ukipata mama anayekuambia njoo, afu mimi nitakutoa, afu ni mama wa kibosi, unaona ndo fursa, ndo maisha kutoka hapa. Lakini Yusufu alibaki katika uaminifu wake, alimpendeza Mungu. Mke wa Potifa alimpendeza Mungu. Yusufu akakaa katika huo uaminifu ili kumpendeza Mungu. Alijua agano alilolibeba lipi, alilokuwa akioteshwa siku kwa siku. Mungu anamwambia nitakukuza, nitakukuza. Oh, hawa ndugu zako wote watakusujudu. Hata ikatengeneza kisa cha wao kumchukia na kumuuza huko, lakini Yusufu alisimamia agano. Alijua kwamba liko agano lililosimama na mimi, liko agano linalotembea na mimi. Akalishika sana, akalishika sana. Yale maono na zile ndoto na lile agano vilimfanya ajitunze nafsi yake, akazidi kumpendeza Mungu mwenyewe, na alikuwa na mahusiano na Mungu. Mungu asingempa taarifa, lakini pia asingekuwa na nguvu ya kujitunza. Kuanzia akiwa na miaka 17 alijitunza mpaka alipokuzwa zaidi alipokuwa na miaka 30. Huyu mtu alijitunza nafsi yake, alilishika agano, alishika mahusiano, Oh, haleluya, haleluya. Huyu mtu alijua nini anachokifanya. Alisimama katika nafasi yake, nyumba ya Yakobo ikabarikiwa. Nataka kuwa nani? Nataka familia yenu iweje? Sio habari ya kumlaumu mzee fulani, sio habari ya kumlaumu fulani, ni habari ya wewe. Wewe unaamua kusimamaje? Mtu wa tatu huyu ni wa hasara, hawa ni wawili. Hawa ni Anania na Safira, kama unavyosoma katika Matendo ya Mitume sura ya 5. Hawa watu walishindwa Kuiokoa nyumba yao hawa wanandoa. Biblia inasema alikuja mwanaume akasema hii ndio sehemu ya mali tuliouza, ndio thamani yake, alafu akafa. Alidanganya. Si mnajua hicho kisa? Alafu akaja na mke wake naye akadanganya akafa. Alishindwa kusimama katika agano. Alishindwa kusimama katika agano. Na inawezekana hakujua anahusianaje na Mungu, na inawezekana alikuwa hamjui Mungu vizuri kwamba Mungu ni nani, na kwa hiyo ilimpa nguvu ya kudanganya na haikumtengenezea ushawishi wa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo akadanganya. Angalia hasara inayotokea, laana inaingia kwenye mji, kwenye nyumba yao. Kwa nini? Nasema laana iliingiaje? Biblia tu haisemi, lakini hawa watu kama walikuwa wanandoa, najaribu kufikiria huenda walikuwa na watoto. Angalia watoto walikuwa wanaitwa watoto wa mzee Anania na watoto wa bibi Safira, lakini leo wanaitwa yatima, jina limebadilika. Kama walikuwa wanawatunza, leo wako wapi? Angalia laana na masumbufu kwenye nyumba yameanza kuingia. Kwa sababu gani? Hawa watu wameshindwa kusimama katika uaminifu, laana imeingia. Lakini kama wangesimama katika uaminifu, ni kusema tu bwana, kiwanja tumeuza milioni 2 na hii ndio na hii ni milioni 1,500,000. Kwa kweli mpeto tumekula hapo 500,000, maisha yalitugonga kidogo, wangepona. Lakini walisema kwa kweli milioni 1.5 ndio tulioipata, kumbe wameshakula 500,000. Hicho tu kiliwasababishia agano livunjike, uhusiano uvunjike, na wakashindwa kumpendeza Mungu, wakashindwa kusimama katika nafasi zao. Sitamani uwe hivyo. Simama katika uaminifu ili uiokoe nyumba ya baba yako, uiokoe nyumba ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nyumba pia ni mji. Tazama kwa Misri. Nchi hii ilibarikiwa sana kutokana na Yusufu, kama ambavyo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo. Na tuna swali hapo. Tazama baraka ya Yusufu inapoanzia kwenye nyumba ya Potifa. Yusufu alibeba nini mpaka kila nyumba aliyokwenda akabarikiwa? Nasema hivi, tazama kama nchi, nyumba ni nchi. Tuangalie mji wa Misri, tuangalie nchi ya Misri, hii nyumba ya Misri ambayo hapa haijafanyika nyumba ya utumwa bado, inafanyika kuwa nyumba ya baraka. Ni nyumba ya baraka, inabadilishwa tu baadaye na Farao asemjua Yusufu, anaamua kutumikisha ndugu zake Yusufu. Lakini kabla baraka iliingia, baraka iliingia katika nchi, nchi ikabarikiwa. Mataifa yote yalifunga safari kwenda Misri kuchukua chakula, maana kilikuwa kina utajiri wa chakula hata nyakati za njaa. Lakini ni kitu gani kilichosababisha nchi ikawa na heshima? Ni mtu mmoja, jina lake ni Yusufu. Na nikakwambia swali lazima tujue, kwa nini Yusufu alifanyika kuwa baraka kila alipokwenda? Nasema kila alipokwenda kivipi? Alianzia kwa Yakobo baba yake, akawa baraka. Biblia inasema baba yake alimpenda na alimshonia hata na kanzu nzuri. Baba hawezi kukupenda kama wewe huna uhusiano na yeye. Wengi wenu hapa ni wazazi. Angalia hata ule mtoto unayempenda sana, ukipiga picha kwa nini unampenda, utajikuta ndiye anayetii pengine kuliko wote, ndiye anayekutii kuliko wote. Hatuzungumzi habari ya kubagua watoto, lakini ni vizuri kila mtendakazi apate ujira wake. Angalia huyu mzee Yakobo aliona baraka zilizopo kwa Yusufu na alibarikiwa na Yusufu. Yusufu akatoka hapo akauzwa kwa Potifa. Potifa naye akaona Unakumbuka ile mistari ambayo nilikuwa nikirudia rudia, mstari wa 3. Potifa akaona, ngoja tusome huo mstari wa 3 wa kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 3. Bwana wake akaona kwamba yu pamoja, akaona kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Bwana wake nani? Potifa. Aliona ya kwamba huyu kijana aliyeletwa katika mji Si mtu wa kawaida. Aliona kitu cha kimungu ya kwamba Bwana anafanikisha hii nyumba kwa ajili ya huyu mtu. Kwa hiyo akachukua jukumu la kumweka kuwa mkuu katika ile nyumba, na akamwamini kabisa, akamwachia kabisa nyumba ili aweze kuitawala. Alikuwa ni aina ya mtumwa, lakini mtumwa VIP. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna kitu alikuwa amekibeba, na Biblia inasema kwa sababu ya Yusufu ile nyumba ilibarikiwa sana. Mungu aliibariki sana. Angalia baraka nyingine inatokea, lakini pia alifanyika baraka Yusufu hata alipotupwa gerezani kwa sababu ya huyu Mrs. Potifa. Alipotupwa gerezani alifanyika baraka hata na kwa wafungwa wengine, akawatafsiria ndoto zao, halafu zile ndoto zikatokea zikatimia. Watu kule gerezani walibarikiwa. Biblia tu haisemi kwa upana wake, lakini kama alibariki wawili, haiwezekani alibariki wawili tu katika wafungwa wale wote waliokuwa katika gereza. Huenda aligusa na maisha ya watu wengine. Biblia haielezi kila kitu, lakini huenda aligusa na maisha ya wengine na ya wengine na ya wengine. Lakini hawa wawili walibarikiwa, mmoja akarudishwa kazini na mwingine aliuawa katika utafsiri wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alifanyika baraka. Kutoka hapo Yusufu anaendelea kupanda chati, akaingia serikalini. Biblia inatuambia akapata vyeo vitatu kwa wakati mmoja. Cheo cha kwanza alifanyika baba kwa Farao. Kisema baba maana mshauri mkuu. Kwa kweli alikuwa na miaka 30 tu, lakini pamoja na kuvishwa pete ya muhuri yenye mamlaka, alikuwa sawa na mfalme. Yaani kwa vile tu mfalme hakuweza kusema najiuzulu nimpe huyu, lakini kilitokea cheo ambacho hakikuwahi kupangwa kulingana na kitu ambacho Yusufu alikuwa amekibeba. Na katika ile serikali Yusufu akafanyika baraka, akawa baba kwa Farao, maana mshauri mkuu. Hata ukiangalia mahali pengine anasema tumeishiwa na chakula, Farao anamwambia nendeni kwa Yusufu, nendeni kwa Yusufu. Maana yake vitu ambavyo amevibeba Yusufu vimepewa nafasi kubwa, vimemfanya Farao amuone kwamba ni mtu wa maana kubwa, maana ya ajabu katika nchi ya Misri. Na unaona maana ya Yusufu kufanyika baraka hapo. Anafanyika baraka mpaka kwa serikali, kwa sababu aliweza kuwa na hekima ya kuhifadhi chakula miaka 7 kwa ajili ya miaka 7 mingine ya njaa katika nchi ya Misri. Na Misri inakuwa, hawezi kuniambia uchumi wa Misri haukukua wakati watu walikuwa wanakuja kununua vyakula, hata kama pengine walikuwa wanauza kwa bei fulani, lakini kwa wakati ule mataifa yanapozidi kushuka kiuchumi, Misri ilikuwa inabaki vizuri kwenye uchumi. Anafanyika baraka katika nchi ya Misri. Unasema namna gani? Angalia baraka anayopata, mpaka wanatengewa sehemu yao maalum, sehemu VIP ya kwamba hapa ndipo mtakapokaa, mahali pale ambapo paliitwa Gosheni. Wakakaa pale, hawakuwa katika nchi ya Misri, hakukuwa na utamaduni wa ufugaji wao, wakawekewa pale, wakawekewa na kila kitu kwamba kile mnachotaka kukifanya fanyeni. Wakafuga, wakafanya kazi zao katika nchi ya Gosheni na wakastawi sana, na ile nchi ilibarikiwa sana kwa sababu ya Yusufu. Kila unapopita wewe unafanyikaje? Swali tu hilo limejichomekea hapo. Unapopita unaitwa kivuruge au unaitwa amani? Unapopita unatafsiri maisha ya mtu au unayadidimiza maisha ya mtu? Unayatafsirije maisha ya mtu? Anapokuambia nimekwama, unayaonaje? Anapokupigia simu mtu anakuambia brother, naomba nisaidie na kuja huko mjini, akikwambia wewe uje mjini ufanikiwe, mtu mwingine anampona kabisa. Sisi tumekuja hapa miaka ya 80, miaka ya 90, wewe unataka kuja leo utapata nini? Na wakati mwingine lakini tunakwazana katika ndoto zetu na maono tulionayo. Hakuna anayesapoti, hakuna anayemwangalia huyu kijana ana kitu cha kimungu katika kanisa, ana kitu cha kimungu ndani yake katika jamii, lakini tunawadidimiza. Nani aliyembeba mmoja wapo akasema huyu ana kitu cha Mungu? Unafanyikaje? Unafanyika baraka au wewe ndio Mrs. Potifa? Haleluya, haleluya. Unafanyikaje baraka kwa maisha ya watu? Maana hapa hakufanyika, hakuwa hana ndugu, Alikuwa hana ndugu wa kumbeba. Tuseme kama serikalini amebeba Waisraeli wenzake, hakuwa. Lakini position zote alifanya na watu, aliwabeba watu, aliwatafsiria katika nchi ya ugeni asiyojua mtu, lakini alifanya wema, alifanyika baraka. Hata kwa ndugu zake waliomchukia alifanyika baraka juu yao. Umepanga nini juu ya watesi wako? Mungu anataka kuzibariki nyumba zetu, lakini zinahitaji mtu mmoja mwaminifu. Zinahitaji mtu ambaye kila akipita mahali anaachilia kitu. Anaachilia kitu kila ukikutana naye. Mtu mwingine anatamani kukutana na wewe hata tu njiani, maana anajua akikutana na wewe asubuhi kama amebeba tenga lake la nyanya zinaisha. Lakini na mwingine tu hata ukikutana naye barabarani hujue siku hiyo nyanya zinakozea sokoni. Kwa nini? Kulingana na ubaya aliobeba. Hata jicho lake tu limebeba ubaya. Akikuangalia hivi, nakwambia ukweli, unatamani ubadilishe na njia. Kuna mtu umeshakaririwa kabisa. Badilisha mtazamo wako, badilisha mwelekeo wako. Kila mtu atafute kugusa angalau pindo la vazi lako. Kila mtu atafute kuangalia angalau aone sura yako, aseme nikikuona nabarikiwa. Tafuta. Yesu alikuwa na utiisho, hata angalau mwanamke akatafuta pindo la vazi. Wewe watu wanatafuta nini kwako? Watu wanatafuta nini kwako? Haleluya. Ubadilike, uwe baraka kwa watu. Ukiingia kwenye kwaya, kwaya ikue, sio kufa. Ukiingia kwenye jumuiya, jumuiya ikue, sio kila kitu unakuwa mpinzani inakufa. Ukiingia kwenye kikundi chochote, badala ya kikundi kuendelea, we ni mpinzani. Oh, kijana akija kukuomba ushauri ndio unamkandamiza kabisa. Oh, kila kuna matatizo ya watu. Kuna watu ambao kazi yao ni kuua ndoto za watu. Ni akina Farao asomjua Yusufu. Ni akina nani wale walikuwa wanatafuta roho ya Yesu? Nani? Akina Herode. Kazi yao ni kutafuta kilichozaliwa akiue. Unasimama kama nani? Unasimama kama nani? Wewe Mungu amekuumba kuwa Simoni Mkirene, kubeba misalaba ya watu walioshindwa, lakini kazi yao wewe ni kuangushia mawe mazito. Ichunguze ndani yako, umebeba nini? Kitekeleze. Kila mtu amebeba, amepewa mikono ya kwake na ya wengine. Yaani umepewa mikono zaidi ya hiyo miwili. Mmoja ni wa kukuhudumia, mwingine ni wa kuhudumia watu. Wewe unataka kila mikono yote miwili kuhudumia wewe tu. Na kwa hiyo ukiona mtu anayekupita wewe unamuua, unamuua. Umebeba roho ya Herode. Wakati Mungu amekupa roho ya Simoni Mkirene kubeba misalaba ya watu. Beba. Kwa sababu kwa njia hiyo utawafanya na watoto wako kupata watu watakaowabebea mizigo. Unapoua kijana mwenzako, unapomuua mtoto wa mwenzako, ujue na wakwako unao, ulizaa mama, ulizaa baba, unao wakwako, usijisahaulishe. Unapokandamiza wengine, unapomwezesha mwingine apate ajira mahali fulani, wewe na wakwako wanapata ajira siku za karibuni. Unapomsemea mwingine, angalau tu useme, hata kama uwezo, unasema pale mtaani kwetu kuna kijana amemaliza degree ya hichi kitu, jamani. Sema tu, hata kama hawatakusikia, sema tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msemee tu mwingine, taja kama yule ambaye alitafsiriwa ndoto. Angalia alipobeba, japo alikuwa amechelewa kumsemea. Alitafsiriwa ndoto gerezani, alafu akaenda akamtaja kwa Farao, akasema kuna mtu mmoja kule gerezani. Wangapi wamepita kwenye maisha yao, kwenye maisha yako, lakini leo unashindwa kuwataja tu. Unasali nao jumuiya moja, lakini kule kazini ikitokea nafasi unashindwa kuwataja majina yao. Unafanyikaje baraka katikati ya watu unaoishi? Unafanyikaje baraka? Ni kweli Mungu anataka kubariki nyumba yako, lakini atabarikije wakati anataka utendee kwanza watu? Kwa nini Biblia inasema ninyi hamjui kuomba? Kwa sababu kila tukiomba tunajiombea sisi tu. Tunajiombea tu sisi, Baba nivushe, nivushe. Hakuna siku umetenga hata maombi, japo tu kwa maombi, Baba mvushe, mvushe huyu mtu. Hakuna hata siku umesema hapana, mimi kwa kweli hapa nilipo ni afadhali, ngoja niombee, kuna wengine wako chini yangu wanatamani level nilionayo. Watakuombea tu. Unafanyikaje Baraka. Kama unataka Mungu abariki nyumba yako, lazima wewe pia ufanyike baraka kila unapokwenda, ukaribishwe. Sio mtu unakwenda kwa mtu alafu mwenye nyumba anamnong'oneza watoto, akija mwambie sipo, kwa sababu hufanyiki baraka pale. Zaidi sana unampotezea tu muda wake, huna hata neno la matumaini, japo hata kama ni umbea wa matumaini huna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yusufu alikuwa na mambo gani? Yusufu alikuwa na mambo gani? Mawili tu kwanza tuyamalizie. Alikuwa moja, alikuwa msikivu kwa Mungu na alimpenda Mungu kwa dhati ya moyo wake. Alikuwa msikivu kwa Mungu. Kama unataka kufanyika baraka kila unapokwenda, kila unapokwenda, hakikisha unakuwa msikivu kwa Mungu na umpende Mungu kwa dhati ya moyo wako. Huyu Yusufu alikuwa msikivu kwa Mungu. Ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11 ambao unasema hivi, mstari wa 5 hadi wa 11, wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu. 37 mstari wa 5 anasema, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu uliondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, ni kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii ulioiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Unalihifadhi au unaliharibu? Ndugu walimhusudu, maanake walimkasirikia, walimbebea gubu, kinyongo, lakini baba alilihifadhi, kama kusema kuna kitu, lakini acha tuone. Baba akalihifadhi hili neno. Alikuwa msikivu kwa Mungu. Angalia tena katika 39 ambapo tumesoma mstari wa 7 na hadi wa 9, neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hajui kitu kilichowekwa kwangu. Kipi? Kwa kweli bwana wako, mume wako hajui kitu ambacho kimewekwa na Mungu ndani yangu. Lakini pamoja na kwamba hajui kitu kilichowekwa na Mungu ndani yangu, amenipa kutawala juu ya nyumba. Umeshaelewa? Si umeelewa mstari? Anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyaje? Huu mstari hapa, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Wangapi wanajiulizaga swali hilo unapokumbwa na jaribu la kutenda dhambi? Wangapi? Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Manake nifanyaje ubaya huu mkubwa nikipoteze kilichokaa ndani yangu, nipoteze nafasi niliyopewa na Mungu? Maana Biblia inasema bali maovu yenu na dhambi zenu, maovu yenu yamewafarikisha na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, katika Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo anaona kwamba hakuna namna, anampenda Mungu wake. Nikikuuliza kwa nini ufanye dhambi fulani, unaweza ukaniambia madhara mengine, lakini usiniambie kwamba nitamkosea Mungu.
Yusufu alisimama kwa ujasiri akasema, siwezi kumkosea Mungu. Na hii point inasema alikuwa msikivu kwa Mungu. Kivipi? Ndoto alizoziota alizihifadhi, alikuwa akizisikia. Mambo ambayo Mungu alikuwa akiyasema alikuwa akiyahifadhi, na asingepata ujasiri wa kuambia watu wengine kama alikuwa hana uhakika ni nani anayemsemesha. Asingekuwa na uhakika na ile nguvu ya kuambia wengine kama si Mungu aliyemsemesha. Maana Mungu aliyemsemesha alimpa na kinywa. Biblia inazungumza tu ndoto, lakini huenda ilikuwa anazungumza naye mambo mengi. Watu wanaota ndoto za kimungu mara nyingi ni wasikivu kwa Mungu. Unalala ukiwa msikivu, ukiamka asubuhi unajua hii ndoto hii imetokana na mambo tu ya jana, au hii ndoto inatokana na hali ya kiroho ya hapa nilipolala. Hii ndoto ni ya shetani, niikemee. Hii ndoto ni ya Mungu, nihifadhi au nitekeleze ujumbe wake. Yusufu alikuwa msikivu. Yusufu alimpenda Mungu, aliweza kujizuia hata kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa Mungu kwa mtu kama huyu upo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na watatu hata na kuendelea. Kumbukumbu la Torati, unaona baraka za Mungu unapokuwa msikivu kwa Mungu na ukampenda Mungu. Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Ukiwa msikivu, ukiwa msikivu, Biblia inasema Bwana atakutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Baraka ya kwanza, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Baraka zingine zinaendelea hapo chini, lakini ya kwanza, ukiwa Dar es Salaam utastawi, na ukiwa kule Kishumundu utastawi, ukiwa kule Liwale utastawi, ukiwa Johannesburg utastawi. Wakati wengine wanaenda South Africa wanapigwa risasi, wewe unaenda South Africa unapiga risasi. Nikisema unapiga risasi, maanake unapata uchumi kuliko ule wa wale wazawa. Ndio maana unafika mahali unafanikiwa mpaka wazawa wanakukasirikia, wanasema mali ni za kwetu hapa, umekuja tu juzi hapa alafu wewe unaanza kufanikiwa, ondoka katika nchi yetu, unafukuzwa. Lakini ufukuzwe, Biblia inasema hautaimaliza miji yote mpaka mwana wa Adamu atakapokuja. Hautamaliza, lakini utakuwa umepata iliyo haki yako. Haleluya, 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 haleluya. Utaenda Arusha utafanikiwa. Sio kusema maisha yamenishinda Dar es Salaam. Ukisikia maisha yamemshinda Dar es Salaam anarudi kijijini, jua hana baraka ya mjini, anatafuta na baraka ya shambani. Akienda kule anasema bora niende mji mwingine, hata rudi Dar es Salaam, maana sasa Dar es Salaam atachekwa, anaona atachekwa, anaenda na mji mwingine. Huyo mtu anatafuta asichokijua. Laiti kama angejua ya kwamba baraka hazipatikani kwenye miji au katika vijiji, zinapatikana katika Bwana. Bwana ndiye anaamuru miji, Bwana ndiye anabariki, anaamuru mashamba. Huyu mtu angemtafuta Bwana kwa bidii, angekuwa msikivu kwa Bwana. Unataka kubarikiwa Dar es Salaam na kijijini kwenu, utafute uso wa Mungu. Hiyo ndio tekniki mpendwa, tafuta huo uso wa Mungu, maana hata Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Tafuta uso wa Mungu, kuwa msikivu kama Yusufu alikuwa msikivu. Oh, nimewatania hapa vijana, kasema kama umepata sugar mami ambaye ni kama Mrs. Potifa, unaona hapa maisha ndio umetoboa, anakununulia bodaboda, unatamba mtaani, anakufanyia unatamba mtaani, uvaaji wako sasa leo umebadilika. Lakini nikwambie, mtu akikubariki anaweza kukulaani, lakini Mungu akikubariki, oh, baraka zako ni pamoja na ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu, Mungu akuinue. Na mimi maombi yangu kwa Bwana, upate nguvu ya kutafuta uso wake, upate nguvu ya kumsikia anaponena na wewe, upate nguvu ya kumtii hata kama majaribu yakiwa makubwa namna gani. Oh, uweze kumtazama yeye, umwambie Bwana, nakutazama wewe peke yako, ili unibariki, ili unibariki, maana alichokiweka ndani yako ni kikubwa mno kwa ajili ya baraka ya nyumba yako. Alichokiweka ndani yako ni kikubwa mno kuliko wewe unavyoona, kuliko ambavyo jaribu linaweza.
Likakuona, maana halijui kilichoko ndani mwako. Biblia inasema, Yusufu anasema hajui kilichoko ndani yangu, huyo bwana wako hajui. Kadhalika na yeyote anayekuona, anayekutaka kukujaribu, hajui kilichoko ndani yako. Ni wewe kitunze, ni wewe kitunze. Mwambie mwenzako ni wewe kitunze, mwambie kitunze. Bwana Yesu asifiwe. Kimebeba mbegu ya baraka kwenye maisha yako, kimebeba mbegu ya baraka kwenye nyumba yako, kimebeba mbegu ya baraka kwa mume na watoto wako, kimebeba mbegu ya baraka kwenye ofisi yako. Haleluya, haleluya. Kitunze, ni wewe unakijua, kitunze. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni wewe unakijua, kitunze. Jambo la pili tumalizie. Yusufu alibeba agano la Mungu, Mungu alilomwahidi Ibrahimu. Sema unazungumza habari za Yusufu. Ibrahimu ameshakufa miaka kadhaa nyuma. Ibrahimu alikuwa babu, yani, Ibrahimu ni babu yake Yusufu. Maana Ibrahimu anamzaa Isaka, Isaka anamzaa nani? Yakobo. Yakobo anamzaa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu analibeba agano la Mungu alilomwahidia babu yake, analitimiza. Maana yake Yusufu anakuwa njia. Rubeni mzaliwa wa kwanza anaachwa, si Benjamini mzaliwa wa mwisho anaachwa, lakini wa pili kutoka mwisho ndiye anayepewa kutimiza agano. Wala si Danieli, wala si Lawi, wala si yoyote, lakini Yusufu ambaye katika utaratibu wa Kiyahudi tungetegemea Rubeni mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye angekuwa njia ya kupita, japo naye alikuwa na nafasi yake kumtetea mdogo wake. Afadhali na huyu Ruben alimtetea, kaona kuliko tumue, jamani, tumtupeni hapo kwenye hilo shimo, lakini akiwa na lengo kwamba tumuuze, angalau auzwe kuwa mtumwa kuliko auawe, angalau na huyu Yusufu alitumika kulibeba agano la Mungu alilomwahidi Ibrahimu. Na hivyo kutokana na moyo wa Yusufu kwa Mungu, sasa moyo wa Yusufu kwa Mungu ulimfanya Mungu afungue neema kwa Yusufu ili awe sehemu ya hilo agano, ili kutekeleza hilo agano. Na uniambia mwinjilisti, hilo agano lipi? Hebu tuliangalie hilo agano kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Hilo agano, sura ya 15 kitabu cha Mwanzo mstari wa 13 mpaka wa 14. Kitabu cha Mwanzo, hapa tunazungumza habari za Ibrahim, sura ya 15 kitabu cha Mwanzo mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, na tusome kwa pamoja hapo. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuteswa katika utumwa kwa wana wa Israeli ulikuwa ni mpango wa Mungu kulingana na ile neno. Maana Mungu anamwambia Ibrahim, ni kweli utakuwa na watoto wengi kama mchanga wa baharini, lakini huo uzao wako, hicho kizazi chako kitapelekwa Misri, kitateswa huko. Sasa nani anayewapeleka hawa watu Misri kama wewe ni msomaji wa Biblia? Maana hawakuja kuchukuliwa mateka, no. Ni Mungu alimtumia mtu mmoja. Nani aliyewapeleka Misri? Ni Yusufu. Kivipi? Baada ya Yusufu kupata cheo, akakaa kule na kufanyika baraka kwa ile nchi, akaenda akawachukua na ndugu zake, wakahama kule Kanaani, wakaenda Misri, wakaishi kule, maana ndipo penye chakula. Na Farao aliwaandalia mahali pazuri ambapo watakaa kwa kurelax kabisa, na wakawa kama royal family. Unajua royal family, familia ya kifalme, familia iliyokuu. Wakakaa pale wanachukula chakula sasa kwa kujiachia.
Mpaka baadaye wakawa na uzao, wakawa na uzao, wakawa na uzao, taifa likazaliwa ndani ya taifa. Kutokea hapo wakakaa miaka 400 katika ile nchi. Lengo la Mungu kukaa, Biblia inatuambia kukaa katika utumwa si Mungu kuwatesa, ni ili wakikaa kule wapate mtaji wa kukaa nao kwenye nchi ile ya Kanaani. Wakitoka kule watoke na mali nyingi. Nani anafanyika kuwa lango la hii baraka kwa taifa zima baada ya miaka 400? Maana wanatoka kule, na Musa ndivyo alivyoambia. Anamwambia Farao, tutatoka sisi na wake zetu, tutatoka na watoto wetu, tutatoka na mali zetu zote, tutaondoka nazo, hatukubakishi kitu wewe Farao, na sisi tukavuka. Na kweli wakavuka nao katika Shamu, wakaenda nazo zile mali, wakafika nazo. Angalia, ukitaka kujua zilikuwa nyingi, waligawanyiwa ile nchi ya Kanani na Yoshua, kila mtu kabila na kabila wakagawiwa, wakakaa kule. Biblia haituambii walipata wapi mali, maana yake walikuja nazo wakaanzia maisha. Baraka hiyo ya hizo mali za kuanzia maisha katika nchi ya Kanaani na kuanzia maisha ili walime na kufuga wanyama na kufanikiwa sana. Huo mtaji ulitoka kwa nani? Ulitoka kwa Yusufu. Kivipi? Alipokubali kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu akamfanya kuwa daraja la kuwahamisha hawa ndugu zake waende katika utumwa kwanza, alafu wakikaa katika utumwa wapambane, watoke na mali nyingi. Haleluya, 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 haleluya. Oh, mtu mmoja kwenye familia angekubali kubeba tu msalaba wa familia, ili hata kama yeye atateseka, hata kama ndugu zake watateseka kitambo kidogo, lakini kuna baraka iliyoko hapo mbele, kuna baraka iliyoko hapo mbele. Oh, mtu mmoja anayeteseka ni mtu ambaye anakubali kuomba maombi, anakubali kufunga, anakubali kusemwa, lakini aone tu familia yake. Kama hakuna anayeolewa kwa harusi, aone kuna anayeanza kuolewa kwa harusi. Wewe utaona tu kuna harusi kwenye familia, lakini kuna mama mmoja alifunga kwa maombi kwenye huo ukoo. Oh, utaona tu kuna watoto sasa walikuwa wanaishiaga kidato cha 4 na wengine wanapewa ujauzito tu, huo ukoo hauendelei. Lakini sasa kuna anayesoma kidato cha 6, kuna anayemaliza mwaka wa 3. Kuna mama mmoja, kuna baba mmoja ameamua kujitoa sadaka kama Yusufu, kuna kwamba kizazi kinavuka, kizazi kinavuka. Haleluya, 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 haleluya. Lazima ukubali kulibeba agano la Mungu. Kama Mungu amekwambia ukoo wenu ni wa baraka, jivike, jivike, jivike. Pige mwenzako hivi kipepsi chepesi, mwambie jivike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jivike hilo agano na ukubali kuvusha. Ukubali kufanyaje? Kuvusha. Wavushe wenzako na utambue watu waliobeba kitu cha kimungu, watu wa huu mtaa, na wadokezeeni kitu fulani. Huyu mzee Potifa alikuwa hamjui Yusufu, alimwona kama mtumwa. Unajua mtumwa unaweza ukamdharau tu. Alafu hakuwa Mkristo. Sasa Potifa hakuwa Mkristo, maana walikuwa hawamjui Mungu hawa, wana miungu yao ya Kimisri. Lakini alipoona kuna kitu cha kimungu kwa huyu kijana, alimng'ang'ania sana. Na mimi nakupa hii pointi. Ukiona, maana sisi Wakristo mahali petu pa kucheza cheza ni maeneo ya kanisani, kwenye jumuiya zetu. Ukiona katikati ya kundi kuna mtu mwenye kitu cha kimungu, ng'ang'anie. Ng'ang'anie. Natoa mfano, simpigi promotion. Mfano huyu dada, kama umekaa ukamwona huyu dada ana kitu cha kimungu, ana kitu cha kimungu, oh, bora umng'ang'anie. Sikiliza, namalizia na huu mfano. Potifa alimng'ang'ania huyu kijana. Angalia baraka zilizotokea hapo. Mimi sina haja ya kueleza, maana ndio somo letu hapo kwenye Mwanzo. Akamng'ang'ania, baraka zilikuwa kubwa namna gani? Mahali fulani nilikwenda, niliamua kusema ngoja nitoe sadaka yangu, nitafute mtaa wa Umasaini huko. Na bahati nzuri nikapata mtaa mmoja wa Umasaini huko Upareni, eneo la Wamasai. Nikasema nataka kwenda kufundisha neno la Mungu, wala sitaki kuitwa. Nikatafuta tu mchungaji kule, nikaenda. Huu mfano nakupa Mtu mmoja wapo, baba mmoja mzee asiyemjua Kristo, aliposikia nikihubiri akaniomba niende kwake. Nikaenda. Unakwenda kwake, unafanya maombi, afu umechoka kwa sababu ni Umasaini, sehemu kubwa unatembea kwa miguu, na unatakiwa kwa wakati mwingine kuwahi, maana usije ukakutana na tembo zinakatisha. Sasa narudi pale, fikiria ndo muda wa kutaka kuondoka, anakuambia mtumishi, ile maombi umefanya pale kwangu haijanitosha, fanya tena, haijanitosha. Nikamwambia nini? Nasikia kiu, nasikia kiu ya maombi, omba tena. Unaomba tena, unaomba tena. Akienda, akifika kama mita 300 400 pale mbele, anarudi tena, anasema omba tena mtumishi, nimesikia tena kiu ingine. Unaomba, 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 mpaka wakati mwingine ukimwona unatafuta kumkwepa, maana ratiba zingine hazitaenda. Kila akikuona anakuambia wewe inatakiwa ikae kwangu, omba tena. Unaomba, unaomba, unaomba. Na mara nyingine anakuja nyumbani pale unapokaa asubuhi asubuhi, anakuambia twende kaombea wake zangu, maana ana wake watatu. Nenda kaombea wake zangu. Unapita kwenye boma la kwanza, unaenda na nyumba nyingine, ni boma moja, unaenda na nyumba nyingine. Anakuambia na watoto wangu ingine inashuka ng'ombe, itakuja jioni, uje tena. Natamani watu wenye kiu namna hiyo. Unapoona kuna mtu mwenye kitu cha kimungu, kama una mtumishi, haijalishi ni kijana mdogo na umeona huyu, mng'ang'anie. Mng'ang'anie. Hata kama ataona unamkera, mng'ang'anie. Mng'ang'anie, ukiweza mtunze, ukiweza mweke na nyumbani kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu baraka yake, kama Mungu anataka kumlisha, wakati wewe ulikuwa unalala njaa siku hiyo, lakini umemweka kwake, uwe na uhakika na wewe unakula. Uwe na uhakika na wewe unakula, kwa sababu anayebeba agano la Mungu, akipita pembeni yako ni uwaridi, utasikia tu harufu na wewe utanukia tu. Ng'ang'ania sana, ng'ang'ania sana. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ania sana. Yusufu anawezekana akawa anakaa katikati yenu, lakini msimjue. Mtafute sana. Kama unaona wewe kuna ndoto zinakusumbua, yuko mtafsiri ndoto, wala humuhitaji fulani mtumishi mkubwa. Mungu si Mungu anayetafutwa kwa gharama kubwa namna hiyo. Yuko karibu. Kama ni ndoto, yuko karibu, yuko mtu tu. Wewe tu uwe na macho uone. Wewe tu uone watu waliobeba maagano ya Mungu. Wewe tu ukae vizuri ujue hawa watu wamebeba baraka yangu. Haleluya, haleluya. Umuone tu ushukuru huyu, kabla hajahamishwa. Lazima kitu fulani kiwe kimepata majibu. Lazima kitu fulani kime. Unaona ana mafuta ya kuomba kwa mfano. Wewe huwezi kuomba, mtumie tu. Mtumie. Yuko karibu, humuhitaji fulani atoke Arusha, mtumishi fulani mkubwa, nisitaje watumishi. Huhitaji aje kwako. Wale wale. Yusufu alikuwa mdogo, miaka 17 tu. Miaka 17. Kama ni elimu za labda za sasa hivi, labda ndo anamaliza form 4. Ni kama kijana aliyekuja kutoa shukrani hapa. Kamshikilia. Agano la Mungu ni la Mungu. Na kama umebeba agano la Mungu, kubali kutumika. Agano la Mungu lingine linataka utumikie watu kwanza, ndipo upate na wewe. Tafuta sana kujua agano la Mungu kwenye maisha yako. Tafuta sana ili nyumba zetu zibarikiwe. Tunategemeana sana. Lazima wewe agano lako limtegemee mwingine alifanikishe. Na lazima wewe ambaye umebeba agano kubali kutumika katikati ya watu. Na kama kuna mahali pana kasoro, Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2, inasema uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Anazungumza na mtu mmoja, wewe usimame kuwa Simoni Mkirene, ubebe huo msalaba uvushe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Asante Yesu. Wangapi tumeelewana? Wangapi wana kitu cha kuondoa? Wangepiga makofi na vigelegele. Watu wana. Fumba macho yako. Zingatia moyoni kama mwana mpotevu.
Mara ngapi umeangusha watu na kuwakanyaga chini? Ulijua ndo unajipandisha, lakini matokeo yake yamekuwa kama kuangushwa. Mara ngapi umelaani nyakati na umelaani nchi, na wakati mwingine umelaani taifa, umelaani mji wa Dar es Salaam, umelaani mji unaokaa. Mara ngapi hukutambua majira ya kujiliwa kwako, kwa sababu hukuona aliyebeba kitu cha Mungu kama ni mtu. Mungu amesema na sisi asubuhi ya leo, na Mungu anaposema maana yake anataka uweze kurehemewa, upate rehema, anatafuta kukurehemu. Zingatia moyoni. Wangapi wamekuja pale ofisini kwako, wewe bado hujapata tu hata cheo kikubwa sana, lakini ulimnyali ukamkatisha tamaa. Wangapi walikuja ofisini kwako kuomba kazi, hata kama haikuwepo, lakini ulimkatisha tamaa. Inawezekana alifika mahali alitumia, hata aliingia katika tabia mbaya ambazo zinatokana na kukata tamaa. Kumbe ni kwa ajili tu ya neno lako. Wangapi? Wangapi wanahitaji msaada wako, lakini huna namna ya kuwasaidia. Zaidi sana muona suluhisho ni kuwagombeza na kuwakaribia na kuwaona wazembe kwenye maisha. Zingatia moyoni mwako. Unataka Mungu aibariki nyumba yako, lazima ujali wengine, lazima ujali taifa. Biblia inasema usiache kutakia amani mji unaokaa, maana amani ya huo mji ni amani yako. Kadhalika usiache kuwabariki wengine, maana amani ya na baraka za hao watu ni baraka zako. Furahi sana, zingatia moyoni, zingatia moyoni. Afu sema na mimi, Bwana Yesu, nimetambua wazi neno lako ya kwamba ni kweli, na wewe uliomba kwa baba yako ya kwamba tutakaswe kwa hiyo kweli, na neno lako ndiyo kweli. Baba, neno lako ambalo tumelisikia limekuwa kweli na limefunua mabaya yaliyojificha kwenye moyo wangu. Ninajuta na kutubu, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe pale nilipomdidimiza mwenzangu nikidhania ya kwamba yeye ndio ngazi, kwa kumdidimiza, nikidhania ya kwamba kwa kufanya hivyo ndio ninawapenda sana wengine, hasa walio karibu yangu, lakini nimejua ya kwamba nilikuwa nikifanya makosa. Asubuhi ya leo ninatubu dhambi hii, ninatubu uovu huu, pale ambapo uliniinulia watumishi tofauti, lakini sikuwatambua, nikazidi sana kuwanyali na kuwaambia maneno mabaya na kuwakatisha tamaa kwenye wokovu wao, kuona ya kwamba wao si kitu katika kuomba kwao, katika kuokoka kwao. Lakini kumbe Bwana ulikuwa ukiniandalia watu wa kuniombea, watu wa kuniombea. Ulijua ya kwamba sina nguvu za kuomba, ulijua ya kwamba sina nguvu za kufunga, ukaniandalia watu wenye mizigo watakaofunga kwa ajili yangu, watakaoomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya mji na kwa ajili ya nchi. Lakini Bwana, niliwadharau, niliwakatisha tamaa. Ninatubu, nisamehe uovu wangu, unyama wangu, kuchinja kwangu na kuzinywa damu za watakatifu wako, kumbe nikinaisha. Leo ninarudi, ninarudi, futa uovu wangu, nisamehe e Bwana, nirehemu e Bwana, nisamehe e Bwana, nirehemu e Bwana. Na kama ulitamka laana kwa uzao wangu, iondoe leo hii Bwana, maana wewe unaziondoa laana na kuzibariki nyumba zetu. Iondoe leo hii Hiyo laana uondoe leo hii, hiyo laana. Kama nilitangisha mtoto wa watu, Baba, leo hii watoto wangu wasitangetange. Kama niliua, leo hii watoto wangu wasiwe yatima, wala nisiwe mjane, wala nisiwe mgane katika nchi ya utumwa. E Bwana, leo hii unirehemu, unisafishe, unirehemu, unisafishe, unijalie kukubali kuubeba msalaba kama Simon aliyekubali kukubebea wewe msalaba na kuufikisha Golgotha. Na mimi nisaidie, na mimi nivushe, ili niweze kuwa mbeba mizigo wa wengine, maana nimejifunza ya kwamba baraka ya kwangu na ya nyumba yangu si ya kibinafsi, inanitegemea pia namna ninavyowahudumia na wengine. E Bwana, maana Mungu, ninapaswa kufurahi kwa kadri ninavyotoa kuliko kadri ninavyopokea. E Bwana Mfalme, unisaidie kufanana na Yusufu aliyeweza kulibeba agano lako, aliyeweza kukupenda na kukusikia. Naomba uachilie usikivu ndani yangu na upendo ndani yangu, usikivu ndani yangu na upendo ndani yangu. Unijalie e Bwana kulibeba na kulitekeleza agano lako uliloliweka katikati yangu na katikati ya ukoo wangu na katikati ya jamii yangu. E Bwana, unisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shika sadaka yako ya shukrani ya wiki. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi, muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Rehema, rehema bure na neema, msamaha, msamaha ndipo aliponitulia kwa Kalvari. Rehema, rehema na rehema, msamaha, msamaha nalo nilipewa, ndipo Sababu ya kunenea hiyo sadaka ya kwamba Bwana asante kwa Kalvari, maana Kalvari ndio inayoachilia na hili neno, ndio inayoachilia na maandiko, ndio inayotukumbusha kila wakati, katika jina la Yesu. Hebu ushike sadaka yako, tamkie neno juu ya hili neno ambalo umelisikia na namna ambavyo umelipokea. Roho Mtakatifu kuna namna ambavyo amesema na wewe. Hebu ashikilia sadaka, na mimi nitaomba na mtumishi wa Mungu ataomba, ili Mungu aweze kuachilia baraka katika nyumba zetu, na ikiwa kuna magonjwa yapate kuondoka, na ikiwa kuna laana zipate kuondoka, na ikiwa kuna kucheleweshwa kupate kutoka, na ikiwa kuna kucheleweshwa, maana kuna kucheleweshwa, kuna kuachiliwa kwenye nyumba. Kila mtu anachelewa, kila mtu anachelewa. Unachelewa kusoma, unachelewa kuoa au kuolewa, unachelewa kufanikiwa, unachelewa hata kwenye kikoba, unachelewa kila mali. Roho ya kuchelewa inakushika tu kisigino, laana imeachiliwa, lakini yuko Bwana aliyebariki. Haleluya, haleluya, yuko Bwana. Shika sadaka yako, nenda mbele za Mungu kwa machozi na kwa kwikwi, mwambie Bwana haja ya moyo wako. E Bwana, mfalme wa amani, uliye hai, uliye mwema na mwaminifu, asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Asante kwa ajili ya upendo wako ulioachilia kwa watoto wako hawa Charape.
Asante Roho Mtakatifu tena kwa neema ambayo
Asante kwa ajili ya kila anayenisikia, e Bwana, kwa sababu umeachilia neema yako na kibali chako na mafundisho yako, e Bwana, na mikononi mwetu tumeshika sadaka kukulilia, e Bwana, ili Bwana ututendee kwa mkono wa hodari, ili Bwana ututendee kwa mkono wa hodari, katika jina la Yesu. Umetusamehe pale ambapo tumekosea, umetusamehe pale ambapo tumekwenda kinyume na wewe Bwana. Inaachilia nguvu zako Bwana, inaachilia nguvu zako e Bwana, achilia nguvu zako Bwana kwenye hiyo ndoa e Bwana, kwenye huo ukoo e Bwana, ambao umekamatwa na laana na magonjwa na kila namna ya vifungo vya adui shetani, katika jina la Yesu, toka achia, toka achia roho za giza zinazoonea familia, roho za kucheleweshwa, roho za kurudishwa nyuma, roho za kucheleweshwa, roho za kurudishwa nyuma, roho za kurudishwa nyuma, roho za Herode, roho za mke wa Potifa, roho za Farao asiyemjua Yusufu, achilia sasa kwenye hizo nyumba, achilia sasa kwenye hizo nyumba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia saa hii, haya, achia saa hii kwa damu ya Yesu, haya, achia saa hii, achia, achia kwa huyo mama, kwa huyo baba, kwa huyo kijana, kwa huyo mtoto, kwa huyo mzee, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana ujidhihirishe katika jina la Yesu,
Kila mahali tunapokanyaga, Yesu tukafanyike kuwa baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, malango yetu yakae wazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Asante Mungu mwaminifu.
Hebu shika kiuno chako. Biblia inasema Bwana huipima mioyo na kuvijaribu viuno.
Yes.
Maana anaangalia utayari wako. Mwambie Bwana, ombea viuno vyako, na hapo unaombea uzao wako na unaombea utayari wako uweze kuvuka kwenda nafasi nyingine na level nyingine. Baba Mtakatifu, ninaachilia nguvu zako kwa watoto wako Bwana. Hakuna kiungo katika miili yetu ambacho hakijabeba nguvu za kiroho Bwana. Ya kama ni macho, kama ni masikio, kama ni nyayo zetu, na kama ni viuno vyetu Bwana. Viuno vyetu vimebeba roho ya uthubutu na utayari wa kufanya jambo e Bwana. Ninabariki uzao wa watoto wako walioshika viuno e Bwana. Nabariki uzao wao e Bwana. Nabariki uzao wao e Bwana. Nyumba zao Bwana, isije katokea majuto kwenye hii nyumba, isije katokea laana kwenye hizi nyumba, katika jina la Yesu. Ukawapa utayari wa kufanya agizo lako e Bwana, ukawapa utayari wa kufanya agizo lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zote zilizoshikilia utayari wao wa kuvuka ng'ambo, ninaziachilia, ninazifungua, ninazikimbiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka achia, toka achia, toka achia kwenye hiyo familia, kwenye huo uzao, kwenye hivyo viuno, toka achia, toka achia, toka achia. Huyo mtu kuanzia sasa, kila atakapokwenda atakuwa baraka. Jina lake linalibadilisha, hataitwa jina tena la uovu, ataitwa baraka, ataitwa amani, ataitwa mafanikio, ataitwa heri kuanzia sasa, maana wewe Bwana unazibariki nyumba zetu. Ataitwa uzima, atakuwa Nakushukuru kwa ajili ya wema wako Bwana na baraka zako ambazo Mungu umeziachilia katikati yetu Bwana. Asante kwa ajili ya nyumba hii, nami ninaachilia amani juu ya mtaa huu Bwana. Ukabariki watumishi wake e Bwana na madhabahu hii isije kazimika moto wake siku zote e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi mengi.